Habari ya wakati huu ndugu zangu. Leo napenda tuongee mambo mawili ambayo yanaweza kutufikisha kwenye mafanikio ya kudumu. Lakini kabla ya hapo, hebu tuanze. Lengo la kujifunza ni ili tuweze kujua njia nzuri ya kutufikisha kwenye mafanikio. Lengo la kujifunza, lengo la kusoma, lengo la kutaka kujua kitu fulani ni kusudi uweze kupata njia ambayo inakuelekeza kwenye mafanikio yako na mafanikio yale ya kudumu. Tunataka kujua ukweli kwa lengo la kutuweka sisi huru kijamii, kisiasa na kiuchumi. Lakini sio sisi tu, ni pamoja na wale ambao wanatuzunguka. Zipo njia nyingi sana ambazo tunaweza kujifunza njia sahihi ya kuyafikia mafanikio yetu. Lakini ndugu yangu, zipo njia mbili ndani ya moja ambazo zinaweza zikatufikisha kwenye mafanikio ya kudumu kama tukiwa makini. Njia hizo mbili, jambo la kwanza ni tukiwa kwenye changamoto, tukiwa kwenye shida na taabu katika maisha yetu, tukiwa tuko chini tumeanguka, tunakwenda kujifunza hapa. Bishop Socrates Villegas anasema tunaweza kujifunza tukiwa juu, tukiwa tumefanikiwa, tunaweza kujifunza tukiwa tumegraduate chuo kikuu. Lakini ukitaka kujifunza mambo makubwa zaidi ambayo yatakupeleka kwenye mafanikio ya kudumu ni ukiwa chini, ni ukiwa umeanguka, ni ukiwa umeshindwa. Weza kujifunza mambo muhimu sana ya kukufikisha wewe kwenye mafanikio yako. Jambo la pili ni tukiwa tumetenda makosa, tukiwa tumewakosea wale watu wa muhimu katika maisha yetu, tukiwa tumejikosea wenyewe. Hapa pia tunaweza kujifunza mambo ya msingi kabisa katika maisha yetu kama tukiwa makini. Mambo hayo mawili yote hutueleza kitu kimoja, kwani binadamu hupotea njia wakati anaenda, akiwa anarudi kamwe binadamu hapotei njia. Ukimwona mtu kapotea njia wakati anarudi, basi ujue akili yake haipo sawasawa, unamhitaji kule Mirembe. Sio hivyo tu, ukimwona mtu kasahau anapotoka, ujue kuna siku anapokwenda atapasahau. Ndio maana nikasema njia hizi mbili ni njia nzuri sana za kukufikisha kwenye mafanikio. Mambo hayo mawili pamoja na mengine yale ambayo yalimpa mwanadamu furaha katika maisha yake, kutengeneza historia, kumpa binadamu experience ya kuendelea mbele. Kwani tumeambiwa kwamba historia ndo mwalimu bora kuliko walimu wote, kwani inaweza kutuambia huko tunakokwenda kupo na hali gani. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya pili anasema, mambo huja, mambo huenda, hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna kitu chochote ambacho utaweza kukifanya ukasema natazama nimetenda jambo jipya. Hakuna. Ndio maana utamuona mtu ni kichaa sana pale ambapo atasahau alipotoka, wakati anatamani kuendelea akiwa kwenye safari yake ya kuelekea mafanikio. Manake ukisahau unapotoka na hakuna jambo jipya chini ya jua, huko ulikotoka ndo kunakupa picha halisi ya huko unakokwenda. Kama umekusahau huko unakotoka, pia huko unakokwenda ni dhahiri kwamba haupajui kabisa. Kiuhalisia katika maisha ya mwanadamu hakuna jambo jipya, lakini mambo ambayo tunayaona mapya ni yale ambayo yamekuja na sura mpya. Ndio maana tunasema binadamu akikaa akatuliza akili yake kwa kuichunguza historia yake, anaweza akasababisha mambo ambapo yataonekana mapya, lakini ni yale yale ambayo yamekuja na sura mpya. Hivyo anaweza akabadilisha maisha yake ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa kujifunza ile historia ambayo imekwisha kupita, ili kusudi aweze kufanya mabadiliko kwenye maisha yake ya mafanikio. Mambo yote yanayotokea katika maisha ya mwanadamu husababishwa na factors tatu. Factors ya kwanza ni mtu binafsi na mielekeo yake. Factor ya pili ni marafiki zake, ndugu na jamaa zake. Factor ya tatu ni mazingira yanayomzunguka, mambo ya asili yanayomzunguka. Sasa basi, ndio maana itakuwa ni maajabu sana mtu akisahau historia yake, maanake anakuwa Ndio maana unamwona mtu ni kichaa sana akipotea njia wakati anarudi, kwa sababu alishapita hapa, alishaona wapi panateleza, anajua ni kwa namna gani alianguka, hivyo anaweza akakwepa pale panapoteleza ili kusudi asianguke tena. Sasa tukikuona kwamba umeanguka pale, maana yake umesahau unakotoka, hautaki kukumbuka mambo yaliyo. Ndio maana sio salama zaidi kukataa ulipita wapi, sio salama zaidi kuyakataa maumivu ya kule uliko, sio salama zaidi kujaribu kusahau ulikotoka. Kule ndo kunakupa usalama wa kuendelea mbele, kwa sababu ulishaanguka, unajua ni wapi panateleza, unajua ni nini nifanye hapa panapoteleza, nikwepe kwa namna. Ndio maana ule ukichaa unaonekana tu pale ambapo ulishawahi kuanguka hapo wakati unaye umerudi umeanguka pale pale kwa staili ile ile ulioangukia mara yako, utakuwa kichaa sana. Maana yake au kujifunza pale ulipoanguka mara. Mwisho, watu wengi sana tuna historia ambazo kila tukikumbuka zinatutoa machozi, kila tukizikumbuka zinatufanya tuwe na uchungu kama. Na ni kweli kwamba hatutaki kabisa kuzisikia tena katika masikio yetu, na wala hatutaki kamwe zije kujirudia. Lakini ndugu yangu, usisahau kwamba historia yetu, yale njia ile tuliyoipita katika maisha yetu, ndio inatufanya tuwe kama tulivyo, ndio inatufanya tufikie katika mafanikio ambayo tumeyafikia sasa. Bila kupita kule, huenda tungekuwa tofauti sana. Bila kupita njia ile, huenda tungekuwa katika destination nyingine ya tofauti. Hivyo tuishukuru historia yetu, tushukuru kule tuliko, kwa sababu kumetufunza na kutufikisha hapa tulipo. Yamkini kutatufikisha mbele zaidi. Kwani angalia wale ambao waliofanikiwa kwa namna, wale ambao waliotafuta kipato kwa hali ya shida, angalia nidhamu yao ya kutunza, kwa sababu wanajua ni kwa uchungu gani walipata hiyo pesa, ni kwa uchungu gani walifikia hiyo mafanikio. Kwa namna yoyote ile wataenda kuyatunza kama mboni ya jicho, ili kusudi wasije wakaipoteza. Bila kusahau kwamba kufanikiwa kwenye maisha sio muunganiko wa kitu kimoja. Bila kusahau kwamba ili mtu afanikiwe katika maisha sio muunganiko wa kitu kimoja, inahitaji vitu vingi sana. Ndio maana dada yetu wa kule Rombo huwa anasema, fundishe mwanao kwamba sio kila aliyefanikiwa anapambana sana, wala sio kila maskini huwa ni mvivu. Lakini maisha yana siri kubwa, maisha yana mambo mengi sana, ili kusudi uweze kufika unakotaka, ili kusudi maisha yako yawe kama unavyotaka. Inawezekana una role model ambako bado wewe hujawa kama wao, kwa sababu wanachokifanya kina asilimia kubwa sio ambacho kimewafikisha, ila kuna mambo mengi sana nyuma yao ambapo yanawafanya waendelee kupambana kama wanavyopambana. Hii itakupa uvumilivu wakati unapambana, na pia itakupa unyenyekevu ukipata. Usije ukawadharau wale ambao bado hawajafanikiwa, wale ambao bado wanapambana, ila ikupe nguvu ya kuendelea kuwa na nidhamu ya kukitunza kile ulicho. Basi niwatakie siku njema na muendelee kusubscribe.